Asante sana jamani, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Habari za mchana. Tunaomba radhi kwa sababu tumechelewa kidogo, lakini naamini muda wa Mungu ndio muda sahihi. Mungu analipanga, lazima tufanye muda huu. Sisi tunakwenda kwa sababu ya Mungu, hatuendi kwa sababu yetu tu. Tunapanga, lakini Mungu anapanga zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru. Kikubwa tumewaita au nimewaita, kwanza ni washukuru wa Tanzania. Niwashukuru wa Tanzania kwa kunipokea kuanzia 99 mpaka leo 2003.
Na 23
2023, sorry, 2023. Kwa nini nasema hivyo? Unajua, kwanza tulikuwa tunaona mziki kupokea vijana ulikuwa kama wazazi wenyewe walikuwa hawawezi kukubali mtoto wao afanye mziki, lakini tumekwenda mpaka tumewasilimisha wazazi, wanaona kabisa mziki ni kazi. Tumemaliza mziki ni kazi, tumeingia kwenye mziki ni biashara. Imetoka mziki ni biashara, sasa hivi mziki ni utajiri. Kwa hiyo nashukuru, nilianza na Juma Nature, nikaja na TMK Wanaume Family, nikaja na YP na Waidashi, nikaja tena na ilikuwa tumetengeneza kitu kinaitwa Chama Kubwa. Chama Kubwa tumekwenda tumekwenda tumekwenda, akaja Diamond. Tumekuja Diamond, nikaja na Slay. Kuja na Slay nikaja na Yamoto. Kuja na Yamoto tena tumekwenda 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 Salam TMK, baadaye nikawa na Bibi Cheka, baadaye tena nikawa na Rayvanny, baadaye nikawa na Madada Sita, baadaye nikawa na
kubwa na wanaye
Mkubwa na Wanawe. Naam bwana, bora unanikumbusha kwa sababu tulikuwa wote siku zote. Kwa hiyo nikasema leo lazima niongee na watu. Kwanza tuwashukuru Watanzania kwa kunipigia kura. Mwaka jana nimepata tuzo ya Zikomo. Kwa hiyo nilikuwa na malalamiko kidogo, lakini si sana. Kwa Tanzania yetu sijawahi kupata tuzo hata siku moja. Tuzo zote zinazotengenezwa Tanzania sijawahi kupata. Kuna siku moja itengenezaga tuzo tu Babulichi nakumbuka. Akanipa tuzo ya mbao. Lakini nilipokea kwa sababu nimeona sijawahi kupata hizo zenyewe za vyuma, acha nichukue hii ya mbao. Ilifanyika nakumbuka Da Live. Kwa hiyo sijajua zamani kwa nini walitoa ile category kwa meneja bora. Lakini imefika wakati leo wazungu wamekuja kuwaonyesha kwamba huyu mtu mnatakiwa Tanzania mumshikie. Yaani mimi hapa. Kwani shike kazi nimefanya kubwa, na ile tuzo maana yake kutangaza nchi yetu, lakini tuzo vile vile ni kunihamasisha unachokifanya ni kizuri. Kwa hiyo mimi nashukuru wazungu wameona, mwaka jana nimechukua na mwaka huu nimechukua. Mwakani akija kuchukua mtu mwingine sawa, sababu mimi naona tayari ishatosha kwangu mimi. Kwa hiyo nimeona leo niwaite, lakini tarehe 14 tuna jambo letu hapa Savoy. Kwa hiyo wasanii wale niliowataja niliofanya nao kazi, wengine nimewasahau watanisamee, wapo kina Kayumba, watu wengi yani. Lakini na wengine wapo wale wa nje, lakini niliofanya kazi zao, wapo kina Juksi, wapo kina Feruzi, yani wapo watu wengi, wapo Sha, unaona wote nilifanya nao kazi.
Billnass.
Lakini vile vile na watu tulioalika sasa, yupo Billnass, yupo Mr Blue, yani wasanii wote wa Bongo Flava tumewaita na tutakuwa nao hapo siku hiyo. Unaona? Kwa hiyo la msingi mimi ni sio mwongeaji sana, na mwenzangu hapo kidogo unaweza ukazungumza chochote. Karibu.
Asanteni. Mimi naitwa Maalim Chimzazi. Of course tupo Mkubwa na Wanaye, lakini pia niko upande wa Savoy kwa kama msaidizi ama kama mtu ambaye anaendesha entertainment.
Ukizingatia tukio linafanyika huku Temeke Yombo Buza. Kwa hiyo tunahakikishia kuhusiana na swala zima la ulinzi na burudani liko vizuri, na vile vile kiingilio chetu kitakuwa shilingi 10,000. Lakini unaweza kujiuliza shilingi 10,000 na tukio hili kubwa kwamba watu watakaaje au itakuwaje? Tutakuwa na VIP itakuwa shilingi 50,000. Kwa hiyo waendelee kufuatilia peji zetu, mambo mengine yote yatakuwa sawa. Tuendelee.
Kesi, kuna cha kuongeza?
Basi sawa, labda kabla hujaongea chimzazi mwisho,
Yeah.
wasanii kuna Barnaba naye atakuwepo, kuna Dulla Makabila atakuwepo, Kidene Fighter atakuwepo, nao ninakwambia kina Mr Blue, kina Billnass, yaani wasanii wengi, Mzee wa Box, wasanii wengi watakuwepo.
Yeah. Kuwepo mzee wa Bwaksi.
Kwa hiyo lazima niseme utakuwa usiku wa aina yake, lakini vile vile tunataka tumwambie Mama Samia, rais wetu, kwamba Temeke ni ya kwake yeye, yaani aombe kula kwengine tuko. Kwa hiyo usiku ule nao vile vile tutaelimishana anachokifanya mama.
Sahihi.
Haya, karibuni.
Karibuni kwa maswali.
Tusimame. Hii imenipa imani kubwa nilichokifanya kuanzia 99 mpaka leo, kwamba nimefanya kitu cha msingi na kitu kizuri, na vile vile nawaambia vijana wanaochipukia wakomae kwenye kazi hizi na Mungu atawapa tuzo zao.
Moja kati ya tukio ambalo liweza kuzungumziwa kwa watu wengi sana, tumeona kwamba hata wewe mwenyewe uliweza kupost katika Instagram yako kuhusiana na mlinzi wa Diamond Onesmo kwamba inabidi awe makini na msanii wa taifa. Pengine hii kama ulitoa onyo vile.
Nilimpa onyo kwa sababu mwisho siku wewe uwezekani msanii wako anaibiwa kofia na wewe ndo mlinzi wetu, na walinzi wako mmoja, wale walinzi wako nane anapotembea Diamond. Sasa inakuwaje walinzi nane mpaka mtu anadiliki kuja kumpola kofia msanii? Kwa hiyo lazima nimempa onyo kwa sababu yeye ndo mlinzi mkubwa pale.
Maswali yalikuwa ni mengi kwa nini Diamond ameweza kulalamikia kofia moja? Tumeona kuna alisema kwamba ametapeliwa ndege vitu kama bilioni ngapi, lakini kwa nini kofia moja?
Hakulalamikia kofia moja, amelalamikia kofia wakati amevaa. Haiwezekani avuliwe. Yaani wewe ukitaka kofia basi muombe, lakini sio unakuja unapola. Hata mimi mwenyewe uwezo kanipola, ila ukiniomba nakupa.
Maneno ya mjini kwamba Diamond ni mtu wa kupenda kiki, vitu kama hivyo. Pengine nyie kama uongozi ili jambo mlipokeaje?
Sisi hatuwezi kusema mtu anapenda keki, mtu kasema ukweli. Unajua mtu kusema ukweli, na sasa hivi dunia hii sasa hivi huwezi kumzuia mtu kusema, lakini kiukweli kabisa kwamba imefika wakati mtu usitake kuona niibe, maana ukiiba unataka kujiona wewe mjanja. Na sisi tumetokea kwenye shida huko. Yaani sio muone Fella leo, Fella ukimwona katokea kule kule kwa makundi yale yale, yeye kaamua kuwasilimisha wale wale. Sasa leo uje kutupola, hatuwezi kukubali. Kwa hiyo la msingi alichosema ni kizuri. Mtu atafikiria kwamba kiki yeye na Mungu wake, lakini mimi naamini aliongea kitu kizuri. Asante sana.
Bwana D-Voice mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana. Tumeona katika Boomplay ameweza kufikisha streams milioni 5 na ukiangalia katika yeye ni moja kati ya watu ambao wametoa album. Tumeona Harmonize pia ametoa Visit Bongo, lakini Swahili Kid imeonekana ni kubwa sana. Pengine wewe kama mtu wa karibu wa WCB una lipi la kuzungumzia?
Mimi nazungumza kila mtu Mungu kamjalia kivyake, lakini labda wakati ushanifahamu ndio hivyo, lakini sio kwamba useme eti kwamba mtu huyu aliotoa ndo ana akili sana, mwingine hana akili sana. Sina maana hiyo. Yaani mimi na maana wote wanafanya, lakini na inshallah kila mtu atafanya vizuri, inategemea muda tu, na muda mzuri ni muda wa Mungu. Kwa hiyo dogo kama kafanya hivi, Mungu ndo kambariki kwa wakati huu, lakini na hivi vile naye Lava Lava atafanya na Mungu atambariki kwa wakati wake. Hivyo. Bwana, mimi naona wewe bwana masuala yako yanatosha. Tutamaliza.